We na mapoz mapoz na me, we na mapoz na mimi, mapoz na me.
God Yanga, mambo vipi? Mazito leo.
Kuna uzito wote.
Mbinu mpya kwa wapinzani kupoteza muda wanapocheza dhidi ya Young Africans.
Yaani hili limekuwa tatizo ambalo sasa bodi ya ligi inabidi warudi kikaoni na marefali wao wazungumze nao. Kwanza kutuletea msalaba mwekundu wenye vitambi kwenye mechi zetu ambao wanajogi wakati wa kwenda kumbeba mchezaji. Sisi hatutaki. Msalaba mwekundu ni kazi ambayo vijana wapo wengi sana kwenye msalaba mwekundu. Hauwezi kutuletea kwenye mechi za Yanga, yani ndio unaleta mtu anaenda kumbeba mtu aliyeumia pale kiwanjani, kitambi kikubwa, kukimbia hawezi, ili mradi tu timing zile ni technique za kupoteza muda. La kwanza. La pili, referees ambao wanakabidhiwa mechi zetu wajue kwamba wapinzani wanakuja na game plan ya kupoteza muda, na kama washabiki na wanachama wanakuja kuangalia mpira, wanatamani kuona mpira ukichezwa, hawatamani kuona watu wanagaragara. Jambo zuri kwenye mpira duniani kote linalopiganiwa, kwanza unatakiwa uwafeve mashabiki, wanakuja kutizama burudani, wale ndio wanaleta fedha kwenye mpira. Kwa hiyo kama watu wanakuja kuleta fedha kwenye mpira, alafu wanapaswa kuangalia mpira ukichezwa, sio watu wakienda kugaragara. Refari umekabidhiwa kadi ya njano, umekabidhiwa kadi nyekundu, zitendee haki ukiwa kiwanjani. Sio unakuja kiwanjani, mchezaji wa kwanza anajiangusha, huyo huyo anajiangusha mara hivi. Wewe yule golikipa leo kuondoka bila kadi
Kaumia.
mara 7 kwenye mechi moja, goalkeeper kuanzia dakika ya kwanza kaenda dakika hiyo njano kaenda kupewa dakika za jioni, anakaribia na kula chuma ndo kaenda kupewa yellow card.
Pewa njano.
Sio fair. Yani lazima kwanza ujue kabisa kama kajiangusha mara kwanza mara pili, ile kadi ya njano unaweza kuitumia kama kumkemea. Alafu referee huwezi kwenda tukio kwa mchezaji kama Mtenje Albani mara 7, refa anaenda anamwambia hii ya mwisho, hii ya mwisho.
Lakini God Yanga haijarejea kwenye ubora ambao ulimaliza nao kabla ya kupisha AFCON. Unadhani ni kutokana na kukaa muda mrefu ama kama leo walivyokuwa wanasema Aziz Ki amekosesha muunganiko vile vile ilivyo kwa Diarra?
Kwangu maoni yangu ni tofauti sana Pablo. Mimi kwa namna ambavyo nimeiona Yanga ambayo ilikuwa inacheza kabla ya haya mapumziko ya AFCON, kitu ambacho kwanza kimetokea kwenye hii michezo miwili, kwa mshabiki wote wa mpira ambaye anafuatilia mpira vizuri dunia nzima, Yanga kutoka hapa mchezo wa FA tulioucheza, halafu tukaanza safari ndani kutoka tarehe 30 kwenda kucheza mchezo wa tarehe 2 Bukoba. Hiko kilikuwa ni kitu kigumu sana kwenye mpira, kwa sababu kama ingekuwa Kagera ndo wamecheza mchezo wa FA Bukoba, alafu tarehe 30 hiyo baada ya kucheza wanatakiwa tarehe 2 waje cheze Dar es Salaam, isingetokea. Mngeanza kusema mambo ya miundombinu, mngeanza kuzungumza kwamba hawa sijui hawana hela kupanda ndege, lakini kwa sababu ni Yanga hii imekuwa imeruhusiwa, japo fatiki inaweza kwa wakuta wachezaji. Hilo la kwanza, fatiki kwenda na kurudi Bukoba kuja kukuta tena mchezo wa tarehe 5. Si umelielewa eneo hilo? Hiyo ni fatiki ya wachezaji, lakini pia kutokucheza mechi kwa muda mrefu wachezaji wetu baada ya mapumziko ya AFCON, nalo lazima viwango vya wachezaji vinalindwa baada ya kucheza mechi kila wakati. Tumeshacheza mechi 3 mpaka sasa hivi. Tumecheza mechi ya FA, tumecheza mechi ya Bukoba na Kagera Sugar, tumeshaicheza mechi hii hapa. Mashujaa waje, alafu wananchi waje washuhudie kiwango cha wachezaji kiko kimerudi.
Mzizi Madabi, Simba na Azam FC. Azam ambayo ilikuwa ikiimarika sana siku za hivi karibuni.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na waonea huruma ndugu zangu.
Lakini anatabasamu.
Kaka.
Subiri Godi. Pale ndo tunataka kuonyesha mfano kwamba mnachokitegemea sicho. Tunaenda kufanya vitu vya ajabu sana kwa Azam.
Kipi?
Kitu kikubwa sana.
Unasikia?
Ngoja nikwambie.
Wataenda kufanya vitu Na nyie mna mambo mengi ya ajabu.
Vya ajabu sana. Ambao mengi.
Mojawapo kati ya vitu vya ajabu ambavyo mnavyo ni yule Fred kumleta kujifanya yule ndio striker. Hilo ni jambo la ajabu la kwanza.
Na nyie mkamleta Gwede.
Na jambo la ajabu lingine ni aina ya uongozi mlionao kwenu Madunduka. Yaani ni kitu kingine cha ajabu.
Subiri nikwambie, mpira wa sasa hivi una upinzani na usiasa. Kwa hiyo lazima tu mix. Ndio maana unakuta pale tumeweka siasa na upinzani. Kwa hiyo katika vitu ambavyo sisi Simba sasa hivi tunavifanya, macho yenye busara zaidi. Ndio maana unaona wana Simba sasa hivi wako tuli.
Cha kuzingatia hizi zote mbwembwe. Hawezi kutoka kwa Azam kama kimbia kimbia we kuanzia Krismasi mpaka mwaka mpya.
Shukrani sana.
Kaukanyaga aende akale chuma huyo.